Naielekeza bodi ya saba kufanya yafuatayo. Moja, kuhakikisha watumiaji wanalipa ada za matumizi ya maji kwa wakati. Mbili, kutoa vibali vya matumizi ya maji kwa wakati. Tatu, kusimamia ukamilishaji wa mchakato wa kuandaa mpango wa pamoja wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji katika bonde. Nne, kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji. Tano, kubuni mkakati utakaowezesha kuongeza mapato ya bodi. Na sita, kununua magari na vitendea kazi vinavyohitajika. Ndugu wageni waalikwa, sote tunatambua kuwa maji ni uhai. Maji ni bidhaa ya kiuchumi. Maji hayana mbadala. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunalinda, tunatunza na tunahifadhi vyanzo vya maji kwa maendeleo endelevu. Hivyo naagiza bodi za maji nchini kusimamia sheria na kuchukua hatua kwa wale wote wanaovunja sheria, ikiwa ni pamoja na wale wanaochimba visima bila ya vibali, wanaofanya shughuli za kibinadamu kwenye hifadhi za vyanzo vya maji na wale wanaotumia maji bila ya vibali. Huwezi ukawa afisa bonde wewe unashinda asubuhi mpaka jioni unachezea laptop ofisini. Wewe si afisa bonde. Yupo mwanafalsafa anasema unapotaka kwenda haraka nenda mwenyewe, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Lazima tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika ulindaji na wa rasilimali za maji. Mimi nikiwa na mtumishi ambaye anaweka malengo na anaijua kazi yake, basi mimi huwa roho yangu baridi. Nataka niwaombe sana, ukiaminiwa aminika. Nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika wizara yetu hii ya maji. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, mimi Juma Aweso ambaye ni kiongozi wenu sitokuwa kikwazo.